Naam, tarehe 29 inazidi kupendezeshwa sana. Huyu ni Juma Misumari ambaye amemkunguta mpinzani wake raundi ya kwanza tu kwa KO mbaya sana. Juma Misumari, ni kama Mandela Gym mliambiwa kwamba mje leo mchukue KO zenu na mrudi nyumbani,
Yeah, hamna mazoezi tu, juhudi na Mungu ndo kila kitu.
Lakini inaonekana kama mpinzani wako mlikuwepo mnatofautiana sana kiuwezo. Vipi, ulilipokea lile kabla au ni vile tu kwenye mchezo ilikuwepo kitechnique ulimshinda?
Hamna huu mchezo, katika mchezo huwezi kumdharau mtu kutokana mimi mwenyewe na kampani kubwa ambayo iliyonisimamia nyuma yangu, nilipo nasimamiwa na Kondo Kuku. Nakula vizuri, napata muda wa kupumzika, kufanya mazoezi ya kutosha. Nikiwa na watu wangu kibao wananipa kampani, kipo diwani wangu Chebo, wananipa kampani, Haji Mbelwa. Kiufupi nina usimamizi mzuri.
Unawaahidi nini mashabiki wako katika mapambano yanayokuja, wewe kama Juma Misumari Chuma?
Ya, tunaahidi bondia mkali, tukuletea bondia mkali kama kina Joseph Mwaigisa, kina Dullah Mbabe, ndio mabondia tunawataka.
Unamtaka Dullah Mbabe?
Ya.
Mwambie Dullah Mbabe na kuhitaji.
Ya, Dullah Mbabe anakuhitaji muda wote, kina Joseph Mwaigisa, muda wote na saa yote.
Au sio?
Sio kinyonge.
Dullah Mbabe hata ukiletewa saizi.
Ya, iko poa yani.
Au sio?
Chakula tunakula.
Naam, ni Juma Kapande kama tulivyoshuhudia wenyewe bwana, ni TKO. Mimi napenda nimuite TKO kwa sababu kwa jinsi ambavyo anajiita na vitu ambavyo amempa, kweli tumeshuhudia vipande pale ulingoni. Juma Kapande, una kipi cha kuambia mashabiki wako kulingana na vile vipande ambavyo umempa mpinzani wako?
Bwana, cha kwanza nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi naongea na wewe mwandishi wa habari. Cha kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi mazoezi nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi kwa juhudi. Nashukuru kwa wanangu waliongea kampani yote. Respect sana. Bwana, mabondia kama wanne wamenikimbia bwana. Wamekata kucheza na mimi. Huyu hapa, huyu hapa kaingia. Kaingia. Niwaambia kwanza, niwaambia. Bondia anayecheza na mimi amepita njia isiyokuwa na mwisho. Umeona bwana? Kwa atapofika mwisho wake basi atakuwa karibika vibaya.
Kwa hiyo wewe unaahidi kwamba mabondia wote ambao watakutana na wewe ni vipande tu ndo ambavyo vitatembea.
Nasemaje? Huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo. Kwa hiyo washabiki, wapenzi wa ngumi, andaeni kuangalia ngumi nzuri kwa Juma Kapande. Bwana, sina maneno mengi ya kuongea.
Shukran sana Juma Kapande. Shukran sana. Haina noma. Na mbele yako hapa ni bingwa mwingine champion Ayubu Mwankina ambaye ameshinda kwa technical knockout. Ayubu Mwankina, hongera.
Asante sana bro.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani mpaka kushinda kwa technical knockout?
Mpinzani wangu kwanza nampongeza, ni mvumilivu lakini pia ana punch. Kakutana mwenyewe nikatrain punch kwa tumebaki tunapigana dakika mwisho yeye ikabidi anyoshe mikono.
Inaonekana umeenjoy sana pambano kwa sababu tangia mara kwanza ulikuwa unamuombea afike salama ili mpigane.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu sana, nimemwombea afike salama na kafika salama, ile dhamira yangu imeenda kutimia. Lakini naomba niwaahidi kitu kimoja ndugu zangu, kama nilivyoahidi mwanzo, ushindi utakuwa ni zawadi ya pekee kwa viongozi wangu wa mkoa, akiongozwa na mkuu wa mkoa, RPC, wabunge wote wa mkoa, Abudi, Babu Tale, Shabibi na wengine wote. Hii ni heshima yenu, hii ni heshima ya mkoa wangu wa Morogoro. Niko na mdogo wangu pale Kipepeo hajapata nafasi ya kupanda, Dickson Guguru, naye angeonyesha maajabu makubwa sana. Ngoja tuangalie mbele nitakuwa.
Asante sana. Unawaambia nini mashabiki wako ambao wanategemea Ayubu Mwankina kufanya maajabu zaidi ya haya?
Sina cha kuambia zaidi ya kwanza ni mashabiki zangu nawapenda sana na nimekuwa nikifanya mazoezi kwa nguvu kwa sababu yenu. Mimi napenda sana furaha yenu. Vile mlivyokuwa mkinisupport basi endeleeni kunisupport zaidi ili niweze kufika mbali. Mnajua mimi bila ninyi mimi si chochote. Siwezi fika popote.
Asante sana na hongera sana.
Asante sana.